Kongamano la 14 la wanazuoni wa mawasiliano Afrika Mashariki EACA linatarajiwa kufanyika nchini Tanzania kuanzia Agosti 28 Agosti 30 mwaka 2024 katika maktaba kuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yakiwa ni mashirikiano ya Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma kwa mashirikiano na Jumuiya ya Wanazuoni wa Mawasiliano wa Nchi za Afrika Mashariki EACA. Kongamano hilo lina lengo la kutambuana na kuungana kitaaluma, kubadilishana maarifa kama inavyobainishwa na Mona Mwakalinga, Amidi Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma SJMC, akizungumza na waandishi.
Kongamano hili linatoa manufaa mengi sana kwa wasomi na watendaji wa vyombo vya habari kama ifuatavyo. Kwanza, fursa za kutambuana na kuungana kitaaluma. Kongamano hili linaleta fursa ya washiriki kuwafahamu watendaji na wanazuoni au watafiti katika sekta ya habari na kuona namna gani wanaweza kushirikiana siku zijazo katika kusukuma mbele gurudumu hili la maendeleo kwenye taaluma zetu. Pili, fursa ya kubadilishana maarifa. Washiriki watapata nafasi au fursa ya kubadilishana maarifa, iwe ni za kiutendaji kazi ndani ya vyombo vya habari vya ndani na vya nje au ndani ya habari za mawasiliano kwenye taasisi za serikali na zile za binafsi, au taarifa za kitafiti ambazo zinafanyika katika eneo na nyanja fulani kwenye sekta yetu hii. Pia wataweza kupata maendeleo ya kitaaluma. Kongamano hili litaimarisha ujuzi, kupanua maendeleo ya kitaaluma na kupata elimu na maarifa mapya ambayo yanaweza kutumika katika kuharakisha maendeleo katika taaluma za habari na mawasiliano. Lakini kuna fursa pia kama wataalamu kuonekana na utambuzi. Kongamano hili ni fursa kwa watu mbalimbali, wawe watafiti wanaofanya utafiti au walishafanya tafiti na miradi ya sekta ya mawasiliano na habari, wananufaika na hadhira hii ya kimataifa.
Kwa upande wa Dr. Mkoko ambaye ni miongoni mwa waratibu wa kongamano hilo ambalo linafanyika nchini Tanzania kwa mara ya pili, alibainisha tukiachana na mada kuu ya Afrika na mjadala ya kimataifa kuhusu mawasiliano ya vyombo vya habari, kutakuwepo na mijadala mingine mingi ukiwemo mjadala wa habari za kiuchunguzi pamoja na Kiswahili kutumika kama lugha ya kimawasiliano Afrika.
Hii ni mada kuu. Tutakuwa na mada ndogo ndogo takriban 12 hivi ambazo zitajadiliwa kwenye kongamano hili yani. Na moja kati ya mada zitakazojadiliwa ni Kiswahili na hatma ya lugha ya mawasiliano kwa Waafrika. Hii ni moja kati ya mada ambazo tutazijadili kwenye kongamano hili yani. Na kumekuwa na mjadala kwa muda mrefu kuhusiana na sisi kama Afrika kuwa na lugha yetu ya mawasiliano. Na sote tunajua kwamba lugha rasmi nyingi ambazo zinatumika, zile official languages katika mataifa mengi, nyingi zimetoka huko Ulaya: Kireno, Kiingereza, Kifaransa, ukiondoa Kiarabu ambacho kimetoka barani Asia, lakini nyingi zimetoka huko Ulaya. Sasa sisi kama Afrika tuna nini cha kujivunia kuhusu lugha ya mawasiliano? Kiswahili imekuwa, tunajua mjadala wa Kiswahili jinsi ulivyokuwa na walau lugha hii ilivyosambaa katika mataifa mbalimbali. Sasa tunataka tujadili namna gani Kiswahili hiki kinaweza kikachukuliwa kama ndio lugha kuu ya mawasiliano kwa sisi wa Afrika na ambayo imetokea barani kwetu Afrika. Na katika mada hii ndogo, labda jambo ambalo bila shaka ni zuri zaidi kwa Tanzania ni kwamba watu waliowasilisha, tumepewa Kiswahili fasaha cha ikisiri, watu waliowasilisha ikisiri au abstract kwa ajili ya kutoa mawasilisho kwenye mada hii ndogo, tayari tuna wawasilishaji kutoka Afrika Kusini. Wamechagua mada hii mahususi kuja kutoa wasilisho yani. Kwa hiyo utaona namna gani Kiswahili kilivyoanza kusambaa, na tayari kuna Afrika Kusini wawili watatu wameshaomba kuja kutoa mada katika mada hii ndogo yani. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni moja kati ya mada zitakazokuwa na mvuto wa aina yake, na huenda ikatupa picha ya kupata lugha ambayo inaweza kusambaa bila shaka bara zima la Afrika ikiwa imetokea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mada ndogo ambazo tutajadili, Lakini pia tutakuwa na mada kuhusu mwelekeo wa habari za uchunguzi kwenye vyombo vyetu vya habari. Tunajua miaka ya nyuma jinsi habari za uchunguzi zilivyokuwa zikisheheni katika vyombo vyetu vya habari, kuanzia magazeti, televisheni na hata kwenye redio yani, na baadaye kwenye mitandao ya kijamii. Lakini katikati hapa kama kutoka kasintofahamu fulani hivi, kama hazionekani sana habari za uchunguzi, zimekimbilia wapi? Zimepotelea wapi? Kwa nini? Kuna tafiti zimefanyika kuhusu habari za uchunguzi barani Afrika au hata nje ya Afrika, au uzoefu ukoje kwenye vyombo vya habari yani? Kwa hiyo tutakuwa na mada hii na tunadhani mahali hapa tutapata uzoefu mzuri sana kutoka kwenye vyombo vya habari, kutoka kwa wahariri, hali kadhalika waandishi na wabobezi katika uandishi wa habari na hasa kwenye habari za uchunguzi. Tulikuwa tuna maguru hapa habari za uchunguzi nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kama tutakuwa nao bila shaka kwenye kongamano hili ili kupata uzoefu na kujua hivi future ya au mwelekeo wa hii habari za uchunguzi uko wapi, au ndio tumeamua kuzipa kisogo moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mada ambazo tutajadili katika kongamano hili. Lakini pia tutakuwa na mada kuhusu uandishi wa habari na ushiriki kwenye sekta ya utalii. Tunajua namna filamu ya The Royal Tour ambavyo vyombo vya habari viliipa publicity kubwa sana na matokeo yake kuongeza idadi ya watalii Tanzania. Sasa tuna nafasi gani kama vyombo vya habari katika kuongeza utalii katika mataifa yetu ya Kiafrika? Kwa hiyo tutakuwa na mada hii pia, tutasikiza pia tafiti mbalimbali zilizofanywa na watafiti na pia uzoefu kwenye vyombo vya habari kutoka barani Afrika, hali kadhalika nje ya bara.